Jamani, Dodoma eh, uzuri wake wa asili.
Kipindi hiki cha Safari ya Dodoma kinaletwa kwenu na TRA na Watumishi Housing Company.
Nipatie majani ya chai.
Eh, hapa.
Wapi risiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Ah, nisaidie na risiti ndugu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyu mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba chikuti na risiti. Nimeangalia kwenye TV ambayo inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti.
Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Eh?
Tumeshtuka.
Yerewe! Asi nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani.
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza, toa risiti. Ukinunua, dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.
Watumishi Housing Company wanakuletea makazi bora na ya kisasa Gezaulole Residence Kigamboni jijini Dar es Salaam, kilomita 17 kutoka feri na kilomita 15 kutoka daraja jipya la Kigamboni. Mradi wa Gezaulole Residence una nyumba za kisasa za maghorofa na nyumba zinazojitegemea zikiwa na vyumba viwili hadi vitatu vya kulala, huku zikiwa na vitu vyote vya muhimu ndani kama sebule kubwa, sehemu ya kulia chakula, jiko, store, chumba cha kujitegemea yani master bedroom. Nyumba zipo pembezoni mwa barabara na dakika 5 kutoka bahari ya Hindi. Bei ya nyumba ni kuanzia milioni 33 tu. Unasubiri nini mtumishi? Miliki nyumba yako leo kwa kulipa kidogo kidogo kwa mkopo nafuu wa muda mrefu hadi miaka 25. Kupata nyumba, chukua fomu katika ofisi za Watumishi Housing Company zilizopo jengo la Golden Jubilee Tower, ghorofa ya 4. Watumishi Housing Company, dhamana ya uwekezaji katika nyumba.
Yaani mme wangu, sipati picha mama atakayofurahi tukifika huko nyumbani.
Na hivi niliahidi nitampelekea mama zawadi ya godoro Dodoma Asili. Yaani atafurahi kweli.
Baba, kwani bibi ana godoro lingine?
Ah, mwanangu, bibi yako amekuwa akitumia magodoro tofauti tofauti, lakini bado amekuwa akisumbuliwa na maumivu ya utumbo. Lakini godoro hili ndio dawa.
Mama naye anapenda raha.
Baba, godoro limeanguka.
Unasema godoro tena? Haya, Mungu wangu.
Pale tembo, Mungu wangu jamani nyie. Sasa tunafanyaje?
Ashaondoka, subiri nifuate. Alijaribika na uzito wote wa tembo huu.
Jamani, nimemwona baba yenu yule. Nyie godoro je? Mungu wangu baba.
Alijaribika, alijaribika.
Magodoro Dodoma Asili ndio magodoro pekee yanayozalishwa mkoani Dodoma. Usidanganyike na neno Dodoma tu, bali magodoro Dodoma Asili.
Hii ni safari ya Dodoma na leo hii niko katika Nyerere Square, moja kati ya medani ya jina la mtu mkubwa kabisa hapa nchini Tanzania, Afrika na duniani, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye yeye ni moja kati ya wazo lake kubwa la kuhamia hapa Dodoma sasa linatekelezwa. Kulia kwangu ni kwaya ya kanisa la Anglican ambao wamejitokeza kwa kiasi kikubwa sana katika kuona kwamba wanaiunga mkono serikali. Hii ni tamasha ambayo imeandaliwa na Waanglikana hapa Dodoma kwa ajili ya kuikaribisha serikali. Bila shaka ni kitu kizuri na kitu muhimu sana, hasa katika zama hizi ambazo rais wa awamu ya tano anahitaji chepuo kubwa zaidi la dua. Kwa hivyo kanisa Anglikani wanatekeleza hilo, lakini pia kuipa baraka serikali hatua kwa hatua ikihamia hapa Dodoma. Mimi ni Marina Hassan Marin, karibu tufuatane pamoja.
Oh, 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 yeah. Ay, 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 oh, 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 oh.
Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania wana CCM. Jamani, Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato, Makole, Kilimani, uwanja wa Jamhuri Eriasi. Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania, tuliamua wenyewe ya kwamba Dodoma sasa iwe makao makuu ya chama na serikali ya Watanzania. Wo, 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 wo. Jamani, Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ay, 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 ay. Wo, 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 wo. Ha!
Mheshimiwa mgeni rasmi ameshawasili kwenye viwanja hivi. Uniombe nikupe utaratibu ambao utaendelea kutumika sasa, na nitakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi na Baba Askofu, basi tukiongozwa na Josia ambaye ndiye mratibu wa mambo haya, twende kwenye banda la vifaa vya Chigogo. Tamasha hili tumeliweka kukaribisha serikali yetu hapa Dodoma rasmi. Najua kabisa kwamba serikali yote imeshahamia hapa, bado viongozi wa ngazi ya juu, Mheshimiwa Rais pamoja na makamu wa Rais, kuanzia Waziri Mkuu na wewe Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria na makatibu wakuu wote na wakurugenzi wa idara mbalimbali wote wameshafika Dodoma. Naomba tumpongeze Mheshimiwa Rais na wenye Dodoma yangu jamani, mtoe vichenze tufurahi kwamba Dodoma, mzee wa safari ya Dodoma. Sasa tutakwenda kutembelea pale, tukitoka pale tutakwenda kwa pale nyuma. Wewe huna haja ya kupima afya yako, wewe afya yako safi. Utakwenda pale, utazunguka kule nyuma, utaona vijana wanaoendelea kuchangia damu salama, na baada ya mzunguko huo utakuwa unamalizia na mobile clinic pale, mtakuwa mnakuja hapa, tunaanza rasmi ratiba yetu.
Kuna mboga inaitwa sansa. Hii sansa ni lugha ya Kiswahili, lakini Chigogo tukichema safwe. Haya ni majani ya kunde ambayo yanachemshwa kidogo, yakishaanikwa yanakuwa na rangi kama hii, inaitwa safwe au sansa. Kwa Dodoma vinapatikana, hata sokoni vipo. Lakini kiungo chetu original ni karanga. Karanga hizi zikitwangwa kama mama anavyotangwa hapo, ndo kiungo sisi tunasema hati, ndio hati au kiungo cha mboga badala ya mafuta. Lakini sambamba na hilo, hii safwe huwezi kupikia kwenye hubujiro. Hii hubujiro ni original kwa ajili ya mlenda, lakini kuna mhalango original kwa ajili ya safwe au sansa. Hapo akisaga unga unatua pale mbele.
Wenyina mazengo gwe naniyo umeyafungwa gwe naniyo wenyina mazengo gwe naniyo umeyafungwa gwe
Huyu ndio wa kusaga. Yeye ina mazengo, ina mazengo nani yokulimira mulume afungwa Mume wako amefungwa gerezani, sasa nani atakusaidia kuimba?
ina mazengo gwe.
Anaimba kwa kusikitika. Mama huyu anaimba kwa kusikitika. Hili na majengo, hili jiwe linaitwa. Hili ni banda linaloonyesha vitu vya mtu wa asili wa Dodoma. Mtu wa Dodoma kwanza ni mfugaji. Unapoenda nyumbani kwake kwa mtu wa Dodoma, anakuwa na vitu vya kujilinda, hususan silaha. Huu unaitwa upinde kwa Chigogo, lakini ukiunganisha na hii inaitwa sonyo, kwa pamoja inakuwa inaitwa mshale. Ni kwa ajili ya ulinzi wa mgogo. Lakini zaidi ya mshale kuna mkuki. Huu mkuki kwa Chigogo unaitwa mgoha. Mgoha ni ulinzi kamili kwa mgogo. Mgogo huyu kwa ufugaji wake anakuwa na ng'ombe ambaye ng'ombe yule anakamua maziwa. Maziwa hayo anakamua kwa kutumia chipeo. Hii kitu inaitwa chipeo kwa lugha ya Chigogo. Hii sio mti uliochongwa. Hii kitu ina mbegu kama mamung'unya. Yale mamung'unya mbegu yake ndo inazaa hiki, kitengenezwa inakuja kuitwa chipeo. Unakamua maziwa yanatua kwenye chipeo, anaweka kwenye mbuzi. Hii inaitwa mbuzi. Hii ni mbuzi ndio inaweka maziwa mabichi. Baada ya kutunza maziwa mabichi kutoka kwenye ng'ombe, unakuja kuweka sasa kwenye noma. Hii ndiyo noma ambayo inatunza maziwa. Haya maziwa, mama akikaa hapa, hebu jaribu kukaa hapo mama tuone. Huyu mama anakaa hapa, anayachekecha maziwa. Nalimwa mashambani, ardhi ya Dodoma inakubali uhemba ambao ndiyo mtama. Huu wele ukisagwa unatoa unga kama huu. Huu ni unga wa uwele original, na ukishamaliza kusagwa unabandikwa kwenye chungu kama kile mnaona pale tunapika ugali. Nazo ndio hizi mboga za mlenda tunatwanga original kwa kutumia karanga. Hii tunakuja kwenye kinu. Huu mtama unaweza ukatwangwa au mahindi, zile punje za mahindi unatwangwa. Hii kwa lugha sisi tunasema ndio lugha inasema kwa Kiswahili kinu. Kazi yake ni kutwanga. Huu ni mti, ile kinu kwa Kigogo inaitwa ituli, na huu mtwango ni mti unatengenezwa unakuwa kwa ajili ya kutwangia. Mgeni rasmi, hivi ndio vitu vyetu vya asili ya Dodoma. Baada ya kufika hapo, tunakuja moja kwa moja, naomba usogee uone mlenda unavyopikwa na ugali ukiwa na kiteo chenye mele melego ni mafuse kina mzinga unokufusa mele, alafu huo mzinga
Ah, mwafusa na Aisha mwafusa na mzinga.
mzinga lakini kidogo ile fusa ya au msumisa ya mizinga chikufusa mele inde ilende wenye no ugali hadodo ayo sahani chichemwa chihali.
Naitwa mtumba.
Dodoma ya Watanzania. Ay, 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 ay. Wo, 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 wo. Ha! Dodoma ni katikati ya nchi yetu, ulinzi na usalama wake ni rahisi, hata usafiri Dodoma ni katikati, kwa wabunge na wajumbe pale wakutanapo Dodoma. Jamani Dodoma, Dodoma, jamani Dodoma.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru kwa utayari wako kuja kutuunga mkono katika tukio kubwa la kuikaribisha serikali yetu kuhamia hapa Dodoma.
Ni tukio ambalo limekuwa la muda mrefu tangu kuasisiwa na wazee wetu akiwemo baba wa taifa hili hayati Julius Kambarage Nyerere. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi ni vijana wa kwaya inayojulikana kwa jina la Uvuke. Kwa hii inapatikana katika Kanisa Kuu la Roho Mtakatifu, Diocese ya Central Tanganyika. Neno Uvuke limetokana na maono aliyoyapata kuhusu kuvuka kwenda Makedonia, somo ambalo nimelisoma hapo juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeamua kufanya tukio hili la kuikaribisha serikali sisi kama vijana wa kwaya na Kanisa Anglikana Diocese ya Central Tanganyika na kwa ushirikiano wa Chuo cha Mtakatifu Yohana, yani St. John's, pamoja na UDOM, kuonyesha desturi na utamaduni wa Mtanzania kuwa palipo na hodi pana karibu pia. Hivyo tukaona tuandae siku maalum ya kuitikia hodi ya ugeni huu mkubwa wa kitaifa na wa kihistoria. Vile vile tumeamua kutenga siku hii iwe maalum kwa ajili ya maombi ya kuliombea taifa letu pamoja na serikali kwa ujumla. Pia kama vijana wenye upendo tumeamua kuwa na sadaka maalum ya kuchangia damu salama ili kuokoa maisha ya ndugu zetu wenye uhitaji wa damu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia kwa kuthamini umuhimu wa utamaduni wetu tumeamua kuikaribisha serikali kwa njia ya uimbaji wa nyimbo za asili ya Dodoma ili kuonyesha utamaduni wa kabila la Mgogo ambalo ndilo lenye idadi kubwa ya wakazi hapa Dodoma. Sisi kama kwaya tunapenda na tutaendelea kudumisha na kuhifadhi utamaduni wetu kwa njia ya nyimbo na maonyesho.
Waanglikana wanachukua nafasi yao kama ni taasisi kubwa ya dini Tanzania, Afrika na duniani kwa ajili ya kuikaribisha serikali hapa Dodoma. Na hapa tunaona utamaduni wa Kigogo huu ambao unachukua nafasi kama ni utamaduni mpya wa mji mkuu wa kisiasa wa Tanzania, na wamepata nafasi hapa ya kutumbuiza, na tuwafuate kwa karibu.
Sasa makao makuu ya
Umechoka tabu na kero za kupanga? Tumesikia kilio chako. Watumishi Housing Company unakuletea makazi bora na ya kisasa Bunju B Housing Estate, kilomita 2 tu kutoka barabara kuu ya Bagamoyo katika eneo la Bunju. Jumla ya nyumba za kisasa 72 zenye vyumba viwili hadi vitatu vya kulala, huku zikiwa na vitu vyote vya muhimu kama vile sebule kubwa, sehemu ya kulia chakula, jiko, store, chumba cha kujitegemea yani master bedroom na eneo la kuegesha magari, zikiwa zimezungukwa na huduma zote za kijamii karibu. Mtumishi, miliki nyumba yako leo kwa kulipa kidogo kidogo kwa mkopo nafuu wa muda mrefu hadi miaka 25. Kupata nyumba, chukua fomu katika ofisi za Watumishi Housing Company zilizopo jengo la Golden Jubilee Tower, ghorofa ya 4. Watumishi Housing Company, dhamana ya uwekezaji katika nyumba.
Ndugu mgeni rasmi, kama tulivyosikia, kusudi la tamasha hili ni Kanisa Anglikana Dayosisi ya Central Tanganyika kuikaribisha serikali mkoani Dodoma baada ya uamuzi wa Mheshimiwa Rais kuamua kwamba sasa serikali ni vema ihamie rasmi Dodoma. Naomba nianze kwa kumpongeza kwa dhati rais wetu kwa uamuzi huu mkubwa na wa kishujaa ambao umekuja kwa wakati. Ndugu mgeni rasmi, katika kitabu cha Methali sura ya 31 mstari wa 29, Mfalme Sulemani anamsifu mtu mchapakazi kwa kusema maneno haya ambayo naomba niyanukuu. Anasema, wengine wote wamefanya mambo mema, lakini wewe mchapakazi umewapita wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, marais wote waliotangulia walifanya mambo mema sana kwa kuonyesha nia ya serikali kuhamia Dodoma. Lakini huyu wa sasa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, naweza nikasema amewapita wenzake wote. Bwana asifiwe.
Nasewanye Dodoma. Kutya ize kwe ize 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 serikali haya iye nomujenzi haya iye wetuwa haya iye waziri haya iye Profesa Chihanje hanje ihe wakutya mkungano wetu ukulonga chichi kumbe serikali hali yetu nasewanye Dodoma. Ae ize baba ize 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 serikali haya iye nomujenzi haya iye wetuwa haya haya waziri wakatiba Profesa Chihanje
Ah, gosakaga na hiyo.
Kitaifa. Tuna mapambano hasa mambo haya matatu nawaambia. Hasa mambo haya matatu ya ndoa nyingi za utotoni na ukeketaji, pia na mimba za utotoni. Watanzania, kwani hili ni janga la kitaifa. Kweli hili ni janga la kitaifa.
Hapa kazi tu.
Kwa namna ya pekee waheshimiwa wanakwaya wa Ndagwa Msanga ya Sejeseje Mijende, nashukuru sana, na wageni wengine wote waalikwa na ndugu wenzangu wanahabari wakiongozwa na Marine Hassan. Kwa lugha ya Chigogo, ningekuwa naongea kwa Chigogo ningemtaja Baba Askofu Dr. Chilongani kama ifuatavyo: Ndewa Mbilichizi wa Waskofu wa Central Tanganyika. So kwa lugha ya Kigogo askofu anaitwa Mbilichizi, na mapasta kwa lugha niliyoizoea nikikua ya mapasta, siku hizi wanaitwa wachungaji, lakini wote mapasta wanaitwa wadimi. Sasa mkubwa wa wadimi anayewapangia zamu na kuwasimamia kwa Kigogo ni Mbilichizi. Ndio maana wamisionari walipokuja na kutafsiri katika lugha ya Kigogo, askofu akaitwa Mbilichizi. Na mimi ningependa akienda huko kwenye kipaimara muite Mbilichizi, ya kubilichiza wadimi. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa heshima mlionipa kunialika kuwa mgeni rasmi katika tamasha hili la kuwakaribisha na kuikaribisha serikali kiroho kuhamia Dodoma. Ingawa ukaribisho huu ni wa kiroho, lakini mmeona pia mfanye mambo ambayo ni muhimu kwa mwili, kwa sababu roho na mwili vimeungana. Nayo ni shughuli ambayo mmeifanya leo ya kuchangia damu kwa benki yetu ya damu katika mji huu wa Dodoma. Niwashukuru sana vijana wa Uvuke, vijana wa UDOM na vijana wa St. John's kwa bidii na jitihada yao, lakini zaidi pia kwa hamasa na shauku yao ambayo imeifanya shughuli hii ya leo iwe ya mafanikio makubwa. Mheshimiwa Baba Askofu, kufanya Dodoma kuwa mji mkuu au kuwa makao makuu ya serikali ni uamuzi ambao unafuata maamuzi ya miaka mingi ya kufanya Dodoma kuwa mji mkuu au makao makuu ya kikanisa katika historia ya Kanisa Anglikana Tanzania. Diocese ya Central Tanganyika ya Kanisa Anglikana Tanzania mwaka huu mwezi Novemba itatimiza miaka 90, 90 tangu kuanzishwa kwake. Na Diocese ya Central Tanganyika iligawanywa kutoka Diocese ya Mombasa kwa mpaka mwaka 1927. Eneo la Diocese ya Central Tanganyika la zamani lilikuwa ni sehemu ya eneo la Diocese ya Mombasa, na askofu alikuwa anakaa Mombasa akihudumia eneo lote la Kenya la Kanisa Anglikana sasa la Kenya, na theluthi mbili ya Kanisa Anglikana, theluthi mbili ya Tanganyika. Yani Diocese ya Central Tanganyika ya zamani ilianzia Morogoro mpaka Kasulu, ilianzia Karagwe mpaka Sumbawanga, ilianzia Arusha mpaka Iringa. Kwa hiyo theluthi mbili ya leo ya Tanzania ilikuwa Diocese ya Central Tanganyika. Na mara ilipozinduliwa tarehe 1 Novemba mwaka 1927, askofu wa kwanza wa Diocese ya Central Tanganyika, Askofu George Alexander Chambers, ambaye alitumwa na wapelekwa wa CMS Australia and Tasmania, aliamua makao makuu ya diocese hiyo yawe Dodoma. Na ili kuyafanya makao makuu ya diocese hiyo kuwa Dodoma na yakamilike, aliamua kujenga kanisa kuu, yani cathedral ya Roho Mtakatifu, the Cathedral Church of Holy Spirit, ambayo wote mnaifahamu na ni alama ya Dodoma. Na uamuzi huo wa kujenga cathedral aliochukua katika kipindi kigumu, kwa sababu ndio ilikuwa kipindi cha mdororo wa uchumi duniani, depression. Na yeye alisema huu ndio wakati mzuri wa kumjengea Mungu nyumba ya ibada, ijengwe wakati tuna shida, sio wakati tuna vingi. Na kwa kusukumwa na hilo, aliamua kanisa kuu la Roho Mtakatifu lijengwe kwa mfano wa hekalu la Yerusalemu. Ndio maana mkiliangalia jengo la kanisa kuu, kiangalia ile dome na muundo wake, ni muundo wa hekalu la Yerusalemu, ili kumtolea Mungu shukrani katika kipindi hicho cha shida na kipindi cha njaa na mdororo wa uchumi. Na baada ya hapo, nyote mnafahamu kanisa hili limekuwa neema kubwa kwa eneo letu hili katika elimu, katika afya, katika huduma za kilimo na mambo kadha wa kadha. Likaifanya Dodoma kuwa ndio mahali pa kwanza kuwa na shule ya wasioona Wigiri iliyojengwa mwaka 1926 ili kuwafanya watoto wa eneo hili na maeneo mengine ya Tanganyika ambayo wamepata upofu kuweza kujua kwamba wanaweza kusoma na kuendelea. Na yasema haya kwa sababu mara nyingi watu hatutambui jitihada hizo kubwa zilizofanywa. Matatizo ya macho na upofu lilikuwa tatizo kubwa katika eneo hili, lakini tuwashukuru sana wapelekwa wa Church Missionary Society ya Australia na Tasmania na Uingereza kwa kujenga ile shule. Lakini kikubwa kingine walichokifanya ilikuwa ni kujenga hospitali ya Mvumi. Na wageni wengi ambao nimechukua fursa, mimi mwenyewe nimesoma Mvumi Boys School, ukiwafikisha Mvumi hawaamini wanapoiona ile hospitali iko ndani ya maeneo ya vijijini kabisa, kwa sababu waliamua hospitali wasiijenge mjini, waende waijenge mahali kwenye matatizo. Na kwa wote mnaweza kuwa hamfahamu, hospitali ya Mvumi ndio ilikuwa hospitali ya kwanza katika Tanzania kufanya operation za macho.
Dr. Joseph Taylor marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi, na Dr. Skada naye ni marehemu, amezikwa Moshi, Mungu amlaze mahali pema peponi. Na sasa mke wa Dr. Joseph Taylor aliyefanya kazi kubwa kuijenga hospitali ya Mvumi amefariki katika nchi hii na amezikwa Arusha. Lakini hospitali ile ndio iliyowasaidia wengi kupona macho. Na ndio maana wengi vijana wa leo hawana lunindi. Watu wengi wanadhani lunindi ni alama ya Wagogo ya kimila. Hapana, ilikuwa ni tiba ya wale wenye maradhi ya macho. Ndio maana ambao hawakuugua macho hawakuwekwa ile alama. Wahehe wao walikata pembeni humu ili na wenyewe pia waweke dawa wakununa, yani wanavuta wakidhani kwamba ingesaidia tiba ya macho. Lakini pia shule kama nilivyosema, eneo hili pia lilikuwa na matatizo makubwa sana ya ukoma. Ndipo kanisa Anglikana lilijenga hospitali na vijiji kwa ajili ya wakoma, hospitali ya Hombolo. Lakini leo kituo kikubwa ambacho wengi hawajui kilikuwa Diocese ya Central Tanganyika, sasa kiko Diocese ya Rift Valley, wilaya ya Manyoni, pale Sukamahela, ili wakoma wale wenye nunge ambao walitengwa na kubaguliwa wawe na mahali pa kuishi na kupata matumaini mapya. Kwa upo uhusiano mkubwa kabisa unaohalalisha shughuli hii ya leo kati ya Diocese ya Central Tanganyika na ujio wa serikali katika makao makuu ya Dodoma, kwa sababu wao kwa miaka 90 makao yao makuu yamekuwa Dodoma, katika eneo la zamani la Diocese ya Central Tanganyika na eneo la sasa la Diocese ya Central Tanganyika. Nichukue fursa hii pia kushukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa uamuzi huu wa msukumo wa kukamilisha uamuzi uliofanywa wakati wa baba wa taifa na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa kuyahamishia makao makuu ya serikali Dodoma. Safari ya Dodoma imekuwa ndefu, lakini hatimaye sasa inakamilika. Kwa hiyo tumshukuru sana rais kwa msukumo huo wa uamuzi huo. Na kwa kweli aliposema tuhamie Dodoma, serikali ihamie Dodoma, kama kawaida ya safari yoyote na maamuzi hayo, wapo waliokuwa na wasiwasi ama wa kutokuifahamu Dodoma na watu wake, au mazoea ya kule walikokuwa. Wengine walikuwa na hofu Dodoma ingeweza kuwapokea wageni wote wanaokuja kwa serikali, lakini sote tunafahamu hakuna aliyehamia Dodoma ambaye amekosa mahali pa kuishi. Na sisi tangu tumehamia hapa Dodoma, nimepokea wageni mbalimbali, wabalozi mbalimbali waliokuja kuniona kwa mazungumzo. Moja ya kitu walichokisema ambacho ni vyema tukaelewa, wakasema hali ya hewa ya Dodoma ni nzuri ukilinganisha na huko tuliko. Hapa hakuna joto la kutoka jasho, asubuhi pana baridi nzuri, na jioni pana baridi. Na wengi walikuja hawajui kwamba jioni na asubuhi Dodoma unahitaji sweta. Sababu picha walionayo Dodoma ni mahali pa hali ya hewa mbaya, lakini tayari wameanza kuvutiwa na hali ya hewa hiyo. Lakini pia Dodoma ni mahali ambapo baada ya muda mfupi tukiweza kuchimba visima vifupi vifupi na kumwagilia, Dodoma itaota miti na utakuwa ni mji wa kijani kabisa. Na sitaki kuyaeleza maeneo ambayo wamefanya hivyo, na kweli ukifika huwezi kuamini huko Dodoma, ili nisionekane na wapigia jaramba, lakini fika St. Gaspar, ukipatazama ni kisiwa ndani ya Dodoma kwa sababu ya miti. Au ukienda haya maeneo ya Vyeula, ukiona miti iliyopandwa ni visiwa ndani ya Dodoma. Kwa ni mji ambao naamini baada ya muda utakuwa pia mji wa kijani wenye miti na unaopendeza. Niwashukuru sana watu wa Dodoma. Kama alivyoeleza mshereheshaji, watu wa Dodoma ni watu wakarimu sana, ni watu waaminifu sana. Na shughuli hii ya leo imedhihirisha ukarimu Wa watu wa Dodoma, lakini pia ni watu waliojaa heshima. Na kwa sababu ni watu waliojaa heshima na wanaowaheshimu wengine, nao pia hupenda kuheshimiwa. Na usipowaheshimu Wagogo utaujua ujeuri wao. Lakini ukiwaheshimu ni watu wakarimu sana, hawana ubaguzi. Na nina hakika kipindi si kirefu, Marini Hassan, nawe utakuwa Mgogo, kwa sababu watu wa hapa ukijichanganya nao hawana shida, na wewe unakuwa mnyeusi. Lakini ukijitenga na ukijiinua, Wagogo tena hawana muda wa kuongea, watakupuuza tu, na watakapokupuuza wewe mwenyewe utausikia kule kukupuuza kwao. Lakini pia ni watu ambao ukiwasukuma huchukua maamuzi usiyoyatarajia. Lakini ni watu waungwana sana, ni watu wema sana, ni watu wakarimu sana. Katika kile kidogo walichonacho, na wewe watapenda uwe nao. Na yule anayekwenda maeneo ya Kongwa, hasa wakati wa mavuno ya karanga, inabidi aende amejiandaa. So, kwa sababu kila nyumba atakayopita atagawiwa karanga. Kila nyumba atakayopita atagawiwa karanga. Na asipokuwa akiwa ana uwezo, basi atabeba nyingi. Lakini hata hapa Baba Askofu, kama ulivyosema wewe mwenyewe, dayosisi yako ni kubwa sana kwa maana ya wingi wa parish. Eneo limekuwa dogo ukilinganisha na zamani, lakini parish ni nyingi. Lakini nimesikia kwa maaskofu wengi uliowaalika kuja kutoa kipaimara, hakuna ambao hawajaondoka na mbuzi, na wengine sasa wana mazizi ya mbuzi. Nipende kutoa mwito kwa vijana wote ambao mmeshiriki leo katika tamasha na shughuli hizi. Kwanza kwa vijana wa Ndagwa Msanga, na hasa kwa yule mama yule mlezi, mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa sababu unarithisha mila na desturi zilizo nzuri na vipaji kwa watoto wadogo ambavyo watakuwa navyo. Watoto hao umewapandia mbegu ya utamaduni na fahari ya Kigogo ambayo itaishi miaka 50 60 ijayo, na naamini na wao wataiendeleza. Baba Askofu, kwenye sinodi iliyopita nilitoa ahadi na nilitamka kiwango cha fedha ambacho sitaki nikitamke hapa ili niendelee kuwa mnyenyekevu, walio kwenye sinodi wanakifahamu. Fedha ile bado ipo, na mimi ningependekeza sasa tuwachanganye hawa vijana wa Ndagwa Msanga, lakini wale kina mama watu wazima na vijana, kama nilivyoahidi, turekodi nyimbo za Chigogo katika nyimbo ya kitabu cha dini za Chigogo pamoja na Zaburi. Na mimi Baba Askofu, kama nilivyosema, ningeombwa zirekodiwe kwa tuni zote mbili, tuni ya kienyeji lakini pia tuni ya kitabuni. Na mimi nina hakika kazi hiyo ikifanyika, ili wakati wa Novemba, wakati wa jubilei ya miaka 90, tuwe ama CD, hasa CD ya nyimbo za kanisa za Chigogo, kitabu cha Chigogo, ambazo zimeimbwa kwa tuni ya kitabuni, yani ile tuni ya Kizungu, lakini pia tuni ya Chigogo. Na mimi nina hakika kabisa Baba Askofu, mwaka 2020 Mungu akikujalia, utakapokwenda kwenye mkutano mkuu wa maaskofu wote wa kanisa Anglikana Tanzania wa Lambeth, ukienda na hizo CD, wale waliotuletea Injili watasikia tukiimba kwa tuni yao, lakini tukiimba kwa tuni yetu. Lakini kwa namna hiyo tutakuwa tumetunza pia nyimbo za ibada. Watusaidie kuimba Te Deum Laudamus kwa Chigogo, imo kwenye kitabu cha Chigogo. Watusaidie kuimba Veni Creator Spiritus pia katika lugha ya Chigogo, ili nyimbo hizo za ibada ambazo bibi zetu na babu zetu waliimba, ingawa waliziimba kwa mahadhi na tuni ya Kizungu, sasa pia zihifadhiwe, kwa sababu miongoni mwa lugha za mwanzo zilizotumika katika kutafsiri Biblia katika nchi hii, Biblia kamili, ni lugha ya Chigogo. Na mimi ningependa nyimbo hizi zitunzwe, zaburi hizi zitunzwe, nyimbo hizi za ibada, Te Deum Laudamus, Venite, Jubilate Deo, Veni Creator Spiritus, Zote ziwekwe. Na uzuri, ukienda kwenye kitabu cha Chigogo, nyimbo zote hizo vichwa vyake ni kwa Kilatini. Ndio mjue alichosema mshereheshaji kwamba lugha ya Kigogo ni lugha kubwa, kwamba ukiingia mle kama hujui Kilatini huwezi kusoma vile vichwa vya habari vya zile kitabu cha sala. Na kitabu cha sala kipo, kitabu cha Ulombe wa wanu wose kipo. Hizo zikiimbwa zitunzwa na wakizifahamu vizuri wale vijana watoto wale wa kwaya Ndagu wa Msanga, zitapendeza na zitakuwa baraka. Na baada ya hapo itakuwa ni sehemu ya pia kuuza na kupata fedha kidogo ya kusaidia shughuli za watoto. Kwa hiyo Baba Askofu, fedha ile ipo, nitaitoa, sitaki kuitaja, si vizuri niitaje hapa, niitaje kanisani, niishie kanisani. Lakini sasa tuone, tuwachanganye wale watu wazima kabisa, wale kina mama siku ile waliimba pale kanisani wakati tunaweka wakfu kuwa askofu, lakini pia vijana hawa wadogo na wengine, ili tuzihifadhi nyimbo hizo. Na hela hiyo niliyoitaja ikipungua taongeza, lakini kazi hiyo tuifanye ili wakati wa jubilei ya miaka 90 tuwe na hizo. Ningeomba kabisa tuimarishe ushirikiano mzuri uliopo kati ya kanisa na hasa Dayosisi ya Central Tanganyika na serikali. Serikali inaichukulia kanisa kuwa ni mbia na mshiriki muhimu katika maendeleo, sio tu ya kiroho bali ya kimwili. Na ndio maana serikali bila kusita iliteua hospitali ya Mvumi Mission kuwa hospitali teule ya wilaya ya Chamwino. Lakini pia serikali itaendelea kushirikiana na Dayosisi ya Central Tanganyika katika kuimarisha huduma za afya hasa kwa wakoma. Na kushauri Baba Askofu waalike viongozi wa juu wa kitaifa kuweza kutembelea hospitali na kliniki ya wakoma au leprosy kule Hombolo ili waone kazi inayofanyika na serikali iweze kuona na kwa kiasi gani inaweza kusaidiana na kanisa katika shughuli hiyo. Nisichukue muda wenu mwingi kwa sababu tamasha bado linaendelea na mnachokitarajia ni kuona vijana hawa wakiendelea kutumbuiza. Nimalize kwa kusema kwamba sisi sote Wanadodoma wa asili na Wanadodoma ambao sasa tumekuja, tufanye jambo moja kubwa la kuienzi na kuithamini dhamira na uamuzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya sasa serikali kuhamia Dodoma, na yeye mwenyewe yuko mbioni kuja Dodoma. Kazi yetu iwe moja, tuijenge Dodoma yetu kuwa makao makuu ya serikali na nchi yetu yenye tija na faida kwa Watanzania wote. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Watumishi Housing Company wanakuletea makazi bora na ya kisasa jijini Mwanza katika eneo la Kisesa, kilomita 20 kutoka jijini Mwanza. Nyumba zipo umbali wa kilomita 2 tu kutoka barabara kuu ya lami na zina vyumba viwili na vitatu vya kulala, huku zikiwa zimesheheni sebule kubwa, sehemu ya kulia chakula, jiko, store na chumba kimoja cha kujitegemea, yani master bedroom, bila kusahau varanda mbele na nyuma ya nyumba na eneo la maegesho ya magari, huku zikiwa na viwanja vikubwa vya eneo la mraba kuanzia 900 hadi 1200. Mtumishi, miliki nyumba yako leo kwa kulipa kidogo kidogo kwa mkopo nafuu na wa muda mrefu hadi miaka 25. Kupata nyumba, chukua fomu katika ofisi za Watumishi Housing Company zilizopo jengo la Golden Jubilee Tower, ghorofa ya 4. Watumishi Housing Company, dhamana ya uwekezaji katika nyumba. Watumishi Housing Company wanakuletea makazi bora na ya kisasa jijini Mwanza katika eneo la Kisesa, kilomita 20 kutoka jijini Mwanza. Nyumba zipo umbali wa kilomita 2 tu kutoka barabara kuu ya lami na zina vyumba viwili na vitatu vya kulala, huku zikiwa zimesheheni sebule kubwa, sehemu ya kulia chakula, jiko, store na chumba kimoja cha kujitegemea, yani master bedroom, bila kusahau varanda mbele na nyuma ya nyumba na eneo la maegesho ya magari, huku zikiwa na viwanja vikubwa vya eneo la mraba kuanzia 900 hadi 1200. Mtumishi, miliki nyumba yako leo kwa kulipa kidogo kidogo kwa mkopo nafuu na wa muda mrefu hadi miaka 25. Kupata nyumba, chukua fomu katika ofisi za Watumishi Housing Company zilizopo jengo la Golden Jubilee Tower, ghorofa ya 4. Watumishi Housing Company, dhamana ya uwekezaji katika nyumba.
Nipatie majani ya chai.
Eh, hapa.
Wapi risiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Ah, nisaidie na risiti ndugu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa, sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyu mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba chikuti na risiti. Nimeangalia kwenye TV ambayo inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti.
Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Eh?
Tumeshtuka.
Yere uwe! Asi nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani.
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege.